Mashallah, mwanamke mzuri kabisa, lakini unakuwa muuaji. Oya, nimekutafuta sana, lakini kama zali la mentali tumekutana hapa.
Kwa mwanangu, mimi nipo hapa nimetulia.
Nimeshuhudia juu ya kifo cha Zungu na aliyomuua. Hivi unaweza kuwa unajua juu ya sababu ya kifo cha Zungu?
Alafu unajua Zungu alikuwa anatumia pesa sio za halali. Huenda ndio chanzo cha kifo chake.
Ila sina uhakika nao, lakini nitafanya upelelezi nigundue ukweli juu ya kifo cha Zungu, kwa sababu Zungu hakuwa hivyo na hakuwa na tabia hizo za majini majini. Nahisi kuna kitu hapo.
Ila mimi ndo naamini hivyo.
Basi sawa, mimi nakutakia mchana mwema.
Hivi Kidunga, unajua kama Regina amebadilika sana? Yaani siku hizi akipiga simu ile kulialia kumlilia Zumba hamna tena. Kashasahau kabisa kuhusu Zumba.
Unajua nini tena? Haya maisha na ulimwengu tunaoishi kwa sasa, yaani tuseme upendo wa watu umepoa kwa sasa. Kila mtu anafikiria maisha yake pale ambapo utakuwa wewe haupo. Na hata hivyo mimi sioni kama kuna shida kama mumewe amekufa. Nadhani unaelewa umri wa Regina, bado ni mdogo sana. Hivyo basi kuna nafasi moja au nyingine anahitajika aendelee kuendelea kuenjoy maisha. Sasa sijui wewe unataka nini labda, ila hata kwenye vitabu vya dini, misahafu, Biblia, vyote vimeandikwa. Hayani unaruhusiwa tena kuingia kwenye mahusiano au ndoa hata ukiwa umefiwa.
Yaani wewe hujawahi kuacha roho mbaya. Roho mbaya tu.
We dada, ni wewe nimekushuhudia kwa macho yangu mawili ukimuua Zungu. Hivi Zungu amekosea nini? Afu mashallah, mwanamke mzuri kabisa, lakini unakuwa muuaji. Umebarikiwa, wewe ni mwanamke ambaye unatakiwa kuwa ndani, upike chakula, ufue nguo, lakini unaingia kwenye uuaji.
Kwa mfano wewe ndio umefiwa sana mke wako, utamsahau kirahisi hivyo?
Si roho mbaya. Nikuombe kitu kimoja tena. Oh, you can close your eyes.
Hey. Fumba macho tena.
Close your eyes, my dear, please. Kuna kitu nataka nikusurprise.
Sawa, lakini usiongee ujinga wako.
Hamna. Kama umezoea ujinga wangu na leo narudia ule ule. You know that you are so beautiful, but you look like an angel. Unavutia sana, alafu unafanana na malaika kabisa. Unajua Tina, mimi nakupenda sana. Yaani nakupenda kupita maelezo. Sijui kwa nini. I don't know why nakupenda, ila nimejikuta nimevutiwa na wewe kupita maelezo.
Kwa hiyo hicho ndio kitu kufanya niambie nifumbe macho?
Yeah.
Sawa, nakusikia.
Yaani haipendezi kabisa.
Sio Zungu tu, hata wewe nikitaka na kuondoa uhai wako. Mtu yoyote anayemiliki pesa hajatafuta kwa jasho lake, basi uhai wake ni halali yangu. Sijui unanielewa? Kingine, wewe ni mtoto mdogo sana, usiingilie vitu visivyokuhusu.
Nilikuwa nakutafuta sana, mtu ambaye unaenda kinyume na mimi. Leo nitakuua kama panya aliyokosa nya. Pwa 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 pwa.
Unaoniona hapa ni CEO kutoka Nywele Mbili Gang. Nawapenda sana na nipende kuwashukuru mashabiki ambao mlinisapoti mimi kutoka naanza kwenye The Devil Atumbue mpaka kuja kwenye Jeneza la Pesa. Eh bwana, leo nimeweza kuifunga Jeneza la Pesa. Najua kwenye Jeneza la Pesa kuna makosa mengi sana niliyafanya, mengi sana, mengi sana, lakini hii inayokuja nasawazisha makosa yote yale. Kijana mdogo ambaye nimetoka kwenye familia ya kimaskini, nimekuja mjini kupambana na sina kazi yoyote ile, ni sanaa peke yake. Nywele Mbili Gang
Daima mbele, mwiko kurudi nyuma.
Safari hii nitawaonyesha unywele mbili wangu mimi ni nani. Eh bwana, hii kazi inayokuja sio kazi ya kuchekesha, ni kazi ambayo imekaa chini, imesukwa. Eh bwana, kwenye hicho kigongo natoa nafasi hizi tano tu, hizi tano tu. Eh bwana, kama unataka kujumuika na timu ya Nywele Mbili Gang, namba hizi hapa, piga simu one simu masaa 24 utanipata, bingwa la mabingwa, Nywele Mbili Gang na magenge yake.